Kwanza ni maarufu na ni maalumu ya kwamba swala asili yake huswaliwa msikitini. Sasa mwenye kutaka kuitoa swala msikitini aipeleke kawandani, ni yeye atupatie huja. Kwa huja gani hii swala inaswaliwa msikitini? Swala inaswaliwa msikitini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairul biqai almasajid, bora ya makawanda ni misikitini. Hakuna pahali bora kama msikitini, kama kwa hadithi nyingi ambazo kwamba zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
What we are talking is Salat Khususi, Salat al-Eid. And they say Khairul Biqa'. That hadith is a Sahih hadith. Khairul Biqa'. Ladies, Khairul Biqa' for ladies is where? Their house. Khairul Biqa' fi nafila where? In your house. Salatul Janaza, where is the best place to pray Salatul Janaza? Is it in the mosque? So Khairul Biqa' is a sound hadith, hadith Sahih. Here, in the issue of Salatul Eid,
Kwa nini watu wataka kutukosesha zile thawabu ambazo tunapata ndani ya msikiti? Kama vile jana ama juzi tulivyotaka kutolewa msikitini tusifanye dhikri, sasa tunataka kutolewa na msikitini pia tusiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi twasema aliswali msikitini, na saa hii sihitaji hadithi, nitakuachia wewe kazi hii uniulize iko wapi, kisha nitakupatia.
All the hadiths, Sahih hadiths, Prophet sallallahu alayhi wa sallam, all of them, and I will mention in Bukhari, Muslim, Hadith Umm Atiyah, Prophet sallallahu alayhi wa sallam in all his history, unless there is udhr, never prayed in the mosque.
Mtume asema man ghada ila almasjidi au raha a'adda Allahu lahu fil janna nuzula kullama ghada au raha, yani mtu yeyote ambaye atakwenda msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama yule amemwandalia mashukio katika pepo. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi.
Hadithi man raha wa ghada ila masjidin ilosomwa na mmoja wao, hii ni makusudio ya swala ya faradhi, na sisi tuko katika masala ya swala ya Idi. Alaysa kadhalika ya ikhwa? Haya, tayib.
So here, what we want from the brothers is, what we are saying is, Salatul Eid fi al-falat, fi al-musalla, afdal, unless there is a udhr, like rain, if there is any udhr, you are allowed to pray in the mosque. And if you pray in the mosque, alhamdulillah.
Kwamba sisi tunachoomba tupewe hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali katika mahala patukufu pa masjid, ameswali katika suhara. Ndicho kitu ambacho kwamba tunachotaka kwa wenzetu. Tamko la suhara, watutajie suhara kwamba Mtume ameswali katika suhara, ndio tunaofahamu kawanda. Baada ya hapo ndio sisi tutaendelea na kuwapa hoja zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali.
And we will mention hadiths in Bukhari and Muslim. Hadith Umm Atiyah, umirna, we were ordered, we were given firm teaching to go, not Sahara. We never said Sahara. What is Sahara? At-tala'ub bil alfaz. Sahara.
Masala tulionayo kuhusu habari ya hadithi hatujapata mpaka sasa. Tumesema tutataka suhara, mumetuelezea musalla. Hakuna hadithi hata moja wala kauli ya mwanachuoni kwa ukosefu wa lugha kutuelezea kwamba maana ya musalla. Mahala imetaja hadithi kwamba Mtume alikuwa akitoka akaenda katika suhara. Hii ni musalla, na musalla kwa Mtume ni msikiti, ni pahala ambapo kwamba pako nje ya msikiti wa Mtume kwa dhiraa 1000, ni hapo hapo, na kwa ajili ya sadda lidharia, mahala ambapo msikiti wa Mtume ilikuwa hautoshei watu, ndio Mtume akitoka nao hapo nje kwa ajili ya dhiki ya msikiti. Kwa hiyo mtupe maana ya hadithi ya kwamba Mtume alisema kwamba watu watoke waende kwenye sahara, sio musalla. Hunaka farqun baina al-musalla wa sahara.
Kwanza ningependa kutafsiri maneno yaliyozungumzwa na shekhe kwa faida ya wenye kusikiliza. Yule mwenzetu alipozungumza akasema kwamba hadithi yoyote inayotolewa shekhe huisema ni dhaifu kwa sababu hufuata hawa yake. Shekhe alisema afdalu man nataka bidhadi, hadithi hii ni maudhui, na alosema hivyo ni Suyuti na Ibn Hajar al-Asqalani. Akataja marejeo ya haya. Mtu yoyote ambaye hajui jambo huwa hutafuta namna ya kujionesha uhodari wake.
Na matusi mengi yametolewa upande ule wa kule. Sisi hatukusema kitu, lakini wao wajijua zaidi katika yale matusi wanaoyatoa, na wao ni Waswahili na washafahamu ninawaambia nini.
Kuna tamko amelishikilia sana, ambapo hiyo ni kawaida. Tamko lenyewe utasikia badili ya mtu kutoa hujja ama kuleta hadithi ya kuhusu jambo analolitetea, utasikia arudi akikwambia dhaif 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 dhaif. Na hii ni desturi ya mtu ambaye kwamba jambo ambalo kwamba halitaki yunasibu wa yuwafiqu hawahu. Na hakuanza haya, alianza Sheikh Al-Albani maarufu tunaifahamu katika kitabu maarufu tunachokijua Tanaqudatul Albani. Kuna hadithi nyingi sana mpaka za Bukhari na Muslim, ambapo kwamba yeye ikiwa hapendelei akwambia dhaif dhaif.
Mahodari mpaka walojisifu kwa kuwa ni watu wa lugha. Hata kitabu cha Albani ambaye yeye kidogo amekwenda kufanya madharau kwa Sheikh Albani, ambaye yoyote katika msikiti huu hafikii hata tembe ya elimu yake kwa Sheikh Albani, jazahullahu khairal jaza, kwa kutumikia kwake dini hii. Lakini leo akaja akadharauliwa kwa mtu ambaye hana ilmu ya hadithi na ajidai kwa elimu ya lugha, kitabu chake kukitaja kati ya Dhaifu Ljami wa Ziyadati, na kutoka tuanze mihadhara wao hujisifu kwa lugha ya Kiarabu. Tayib.
Kurudi maneno ambayo kwamba yaliyozungumzwa ya kuhusu mwanachuoni Albani kwamba tumemrudi kwa hadithi. Mwanachuoni huyu amerudiwa na mwanachuoni mkubwa anayejulikana Hassan bin Ali As-Sagaf katika kitabu chake Tanaqudatul Albani. Ana hadithi nyingi sana Albani ambazo ni dhaifu na ukosefu wa lugha. Kitabu hiki anayetaka baadaye nitampatia, atakwenda kuangalia.
Hadithi ambazo zimetajwa khairul biqai, hadithi sahih, lakini khairul biqai kwa wanawake kulingamana na mafundisho ya Bwana Mtume ni wapi kuswali? Ni nyumbani. Khairul biqai katika swala za sunna alivyofundisha Bwana Mtume ni wapi? Ni nyumbani. Na swala za faradhi khairul biqa ni msikitini, na khairul biqai katika swala ya Idi ni mswalani, nje kwenye makawanda. Kwa hivyo hadithi zitaelezwa na zipo katika sihah, na mtu kama aweza kuzivunja kusema si sahihi hizi hadithi aseme.
Imamu Shafii kumalizia asema walidha, na kwa sababu ya hii ahlu makkati, watu wa Maka, yusalluna fil masjidi, waswali msikitini salatul idi lisaatihi, kwa sababu tena msikiti wa Maka kwa sababu ni mkubwa watosheleza, ndio kaswali msikitini. Hakuna kiwanja, hakuna uwanda wa Arafa, ha? Au tushuhudie kwamba salatul idi Maka yaswaliwa kiwandani Arafa, Maka yaswaliwa salatul idi msikitini, na Madina kadhalika. Na munasaba wetu sisi mara nyingi ni mushaddidina kwamba tufuate kule ndipo ilipotoka dini Maka na Madina, au ikufahamike Maka na Madina, Saudia